Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi washabihi uli shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa hii, kwa mara nyingine najitokeza mbele yenu kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi. Lakini leo mada ambayo nimechagua kuja nayo ni katika mada ambazo mimi kwa namna moja au nyingine mara nyingi hupenda kuzizungumza. Na ni kwa nini? Kwa sababu mimi ya nafasi angalau nilionayo japo ndogo ya kiuongozi ya uimamu, kwa hiyo nakuwa na majukumu wakati mwingine ya kufanya research mbalimbali za kutazama matatizo mbalimbali yanayowasibu Waislamu na kadhalika. Hasa moja kati ya majanga ambayo kidogo imekuwa ni mtihani katika maisha yetu ya Uislamu ni masala ya ndoa. Ukilichunguza swala la ndoa katika maisha tulionayo katika ulimwengu wa leo, kwa kweli ndoa zimekuwa na changamoto nyingi. Sasa mada ambayo nimechagua kuja nayo leo ni kukutajieni mambo manne yatakayosaidia kuilea ndoa. Mambo yanayolea ndoa. Na mada hii unaweza ukawa umeshaisikiliza kwingineko, labda kwa mashehe wengine, lakini mwisho wa siku kinapozungumzwa kitu usitegemee mapito ya shekhe huyu yatakuwa pia shekhe huyu, yatakuwa pia shekhe huyu. La hasha. Linaweza ikazungumzwa mada moja kwa mapito ya aina hata 10 tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana mimi mapito yangu yakawa pia ni tofauti na mapito ambayo umepata kuyasikiliza, lakini kwa utambulisho wa mada hii kwamba mambo yanayoweza kuilea ndoa. Na katika mapito yangu mimi ya leo nimeona niwalenge sana akina mama kwa kuwaeleza kwamba mwanamke ndiyo mwenye nafasi kubwa sana katika kuilea ndoa. Mwanamke una nafasi kubwa mno. Mwanamke anayo nafasi kubwa mno katika kuhakikisha ndoa inaleleka na hatimaye kudumu. Na ikoje? Yani ni kama vile vile ilivyo hata huku kwenye malezi ya kawaida ya watoto. Tunazaa watoto kwa kushirikiana, mwanamke na mwanamume wanazaa mtoto kupitia ndoa. Lakini mwisho wa siku ukitazama, asilimia nyingi za malezi ya mtoto zinatakiwa zipatikane kwa mama. Mama ndiye mlezi mkubwa wa mtoto. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye kuilea ndoa. Mwenye nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha ndoa inaleleka, ndoa inadumu ni mwanamama. Na ndio pale mwanachuoni mmoja akasema al-ummu madrasa, kwamba mama mwanamke ni chuo. Mwanamke ni chuo. In a'dadtaha a'adatta sha'ba, ikiwa utamuandaa vizuri mwanamke, mwanamke akiandaliwa vizuri, basi jamii nzima itakuwa imeandaliwa vizuri. Jamii nzima itapata maandalizi mazuri, madhali mwanamke kaandaliwa vizuri. Yule mwanamke anayezungukwa na hiyo jamii husika. Mwanamume yeye kazi yake kubwa, jukumu lake kubwa ni usimamizi tu. Ni usimamizi tu. Huku katika ndoa, kule katika malezi ya watoto. Yeye ni kuangalia angalia tu yale mashimo ambayo afukie fukie tu ili mambo yaweze kunyooka barabara. Lakini mwenye fursa kubwa ya kuweza kumlea mtoto, mwenye fursa kubwa ya kuweza kuilea ndoa ni mwanamke. Kwa hiyo mimi nikaona nisisitizie hapo kwanza, ili wanawake zetu, dada zetu, mama zetu waweze kujitambua na kujiona. Wanawake wengi wamo ndani ya ndoa halafu hawajitambui, yani kwamba wao ndio wenye fursa kubwa ya kuweza kuilea hiyo ndoa. Miongoni mwao maskini ya Mungu hubaki kulalamika tu bila kujua wala bila kutafakari. Hubaki kulalamika tu, ndoa yangu inaharibika, ndoa yangu ina miumbo, ndoa yangu ina mawimbi, ndoa yangu ina mitihani mingi. Lakini asilimia kubwa ukitazama, Utakuja kugundua kwamba huyo mwanamke anayelalamika yeye mwenyewe, yeye kama yeye hajasimama vizuri katika ndoa yake, katika nafasi yake, katika majukumu yake ya kuhakikisha ile ndoa inaleleka. Ndugu zangu, mambo hayo yanayolea ndoa ni mambo ya kawaida tu na yanafahamika. Lakini kama tulivyosema, tunarudi kwenye pointi yetu ya msingi kwamba anayetakiwa kuyasimamia sana ni mwanamke. La kwanza ni alhilmu, upole. Katika mambo manne yanayolea ndoa, la kwanza ni upole. Kwa hiyo unatazama kwamba ndio wanandoa wote wawili wanatakiwa wawe wapole. Tena wanachuoni wanasema kama vile ambavyo unavyoona siku ya ndoa ile, wanandoa wanapofunga ndoa ile, watu wananyenyekea sana ile, mwanandoa ananyenyekea ile, wanapita mbele ya watu na hivi, kuna unyenyekevu sana. Basi unaambiwa ile ni funzo lile, vile ndivyo wanavyotakiwa pia waishi ndani ya ndoa. Lakini utashangaa siku ile ya ndoa, maskini ya Mungu, watakuwa wanyenyekevu, watulivu, wapole, lakini ndani ya maisha wakishaanza kwenda kuyaishi sasa, Allahu akbar, wakali zaidi ya simba. Kwa hiyo ya kwanza sifa ni upole. Upole. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa hii aibebe sana sana zaidi hata ya mwanamume, upole. Sasa bahati mbaya unakuta mtu mmoja katika wanandoa akipanda juu, basi na mwingine anataka aje apande. Hiyo ndoa haiwezi ikakaa vizuri. Lakini sifa ya pili ni asabru, subira, uvumilivu. Uvumilivu ni katika mambo yanayoilea ndoa. Ukikosekana uvumilivu kwa wote wawili, ukikosekana uvumilivu hata kwa mmoja, hiyo ndoa lazima italegalega. Lakini pointi yangu ya msingi, mimi narudi kule kule kwamba hili kwa asilimia kubwa, kwa kiwango kikubwa, mwanamke anatakiwa awe nalo sana zaidi hata ya mwanamume. Lakini la tatu ni aswamtu, kunyamaza, ukimya. Ukimya. Na wanachuoni wanasema ukimya ni katika maneno pia. Kukaa kimya pia ni katika kusema. Si lazima kila unalotaka kusema, yani kila ujumbe unaotaka kuufikisha lazima utumie ulimi kwa kusema. Kuna ujumbe mwingine unaweza ukaufikisha sheke kwa kukaa kimya mpaka mwenzako akatafakari, huyu limefanyika hili, kalikalia kimya, anamaanisha nini? Mwisho wa siku yeye mwenyewe katika akili yake anapata majibu kwamba kwa ukimya huu basi mwenzangu atakuwa anamaanisha hivi. Mwisho wa siku ndoa inakwenda. Kwa hiyo ukimya, na wanachuoni wamefikia mahala mpaka kutoa mifano kwamba wewe tazama, hata asilimia kubwa ya wadudu wengi wenye sumu kali, wadudu wengi wenye sumu kali huwa ni wapole. Ni wapole mpaka achokozwe, mpaka achokonolewe hivi, au akanyagwe, au aumizwe. Kwa hiyo upole ni katika busara. Ama jambo lingine ambalo katika mambo manne yanayolea ndoa ni husnul khuluqi, tabia nzuri. Somo letu ni fupi tu, tabia nzuri, tabia njema. Na ndio maana hata ukitazama kule katika sifa za anayetakiwa aozeshwe binti na binti anayetakiwa kufaa kuolewa, basi tabia njema huwa haikosi. Haikosi. Kwa hiyo Mtume swalla salam alitaja zile sifa nne za mwanamke kwamba anaweza akaolewa kwazo, lakini kule mwisho akashauri dini, na dini ndio tabia, tabia njema ndio dini. Lakini pia katika hadithi nyingine pia Mtume swalla salam alivyokuwa akitaja kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilieni kijana anataka kuoa kwenu nyinyi na mkawa mmemchunguza na mkaridhika na dini yake na tabia yake, mpeni mke huyo bila kuchelewa. Kwa hiyo tabia njema ni katika mambo yanayolea. Kwa hiyo Mtume aliyataja hayo kwa kujua kabisa kwamba yakipatikana kwa wanandoa, ndoa ile italeleka.
Sasa maskini ya Mungu, leo hata kwenye kuozesha kwetu hatutazami, si tunatazama tu ili mradi aliyekuja ana mafedha, ili mradi mwanamke yule mzuri ana maumbile mazuri, au yeye mwanamke ndio mwenye fedha, basi ndio tunataka sasa, huyo ndio anayefaa kumuoa au huyo ndio anayefaa tumpe mke. Allahu akbar, bila kutazama tabia. Mwisho wa siku zile ndoa miezi 6, mwaka mmoja, ndoa imekwenda sana miaka 2, ndoa haina uhai tena, imeshindikana kuleleka. Imekosa kuleleka kwa sababu gani? Tabia njema, husnul khulqi imekosekana kwa wale wanandoa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo manne ambayo nilipenda niyaseme, lakini ujumbe wangu mkubwa, mapito yangu makubwa katika kuyataja haya, nimesisitiza kwamba mwenye asilimia kubwa ya kutakiwa ayabebe, ayashike, ayazingatie, ambaye yeye ndio ana asilimia kubwa za kuilea ndoa ni mwanamke. Kwa hiyo ni somo fupi ambalo nimependa nilizungumze ili kusaidiana katika kuzilea ndoa zetu, kuhakikisha zinadumu. Na katika hili nafikiri niishilizie hapa, sina zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.